Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Sababu kubwa iliyofanya dunia kuendelea kuwa kijiji ni internet na teknolojia ya usafirishaji. Ni miongoni mwa vitu vichache vinavyosaidia dunia kuonekana ni sehemu yetu sote. Wapo wengi sana wamesaidia, wamepambana na wamehangaika usiku na mchana ili hii leo mimi na wewe tutambe uko YouTube, tupende likes pamoja na followers, picha za viji maua maua kule Snapchat, lakini pia pengine huyo mwanamke wako ambaye uko naye sasa hivi, internet pia imesaidia sana. Ulimuona pale Instagram ukalike, alafu ukaslide DM, kaweza kupiga story nyingi sana. Karibu sana kwenye Shituka. Mimi naitwa Luimusa. Leo ni siku ya kipekee sana. Kuna mtu muhimu sana nataka tumkague, tumangalie. Anaitwa Isaac Newton. Ni miongoni mwa watu wachache ambao wana historia kubwa sana ya teknolojia, lakini ukitaja internet, yani international network, kwa maana ya mtandao mkubwa wenye lengo la kuweka watu pamoja au kuwakutanisha watu pamoja, basi huwezi kuacha kumsema Isaac Newton kama miongoni mwa watu mashuhuri katika eneo hili la teknolojia na sayansi ya dunia kwa ujumla. Walitoa mchango mkubwa sana, mkubwa sana sana sana, lakini ni kuombe ukae na mimi na leo tutacheki mambo kadhaa hivi kumuhusu Isaac Newton na tutaendelea kuwa pamoja. Endelea kuwa na mimi na tutacheki kimoja kimoja kuanzia kuzaliwa kwake mpaka kufa kwake. Isaac Newton alizaliwa katika familia isiyo na uwezo mzuri kiuchumi na baba yake alikufa miezi mitatu kabla ya kuzaliwa kwake. Baba yake Isaac Newton aliitwa vile vile Isaac Newton kwa maana yeye alikuwa ni senior, alafu Isaac Newton maarufu ambaye sisi tunamjua alikuwa ni junior, yani mtoto wake Isaac Newton, na yeye aliitwa Isaac Newton huyu tunayemjua mimi na wewe. Wakati wa kuzaliwa kwake Isaac Newton alizaliwa akiwa mtoto njiti, tunaita premature. Alipungukiwa wiki 11 kama si 15 hivi kabla ya kuzaliwa kwake. Alizaliwa akiwa na kigugumizi, jambo ambalo limemuweka katika kundi la watu mashuhuri wenye vigugumizi waliowahi kuishi duniani na kufanya maajabu kama Nabii Musa, Aristotle, namjua huyu ni mtu mkubwa sana, lakini Churchill, Charles Darwin pia ni miongoni mwa watu ambao waliweza kuwa na vigugumizi na walifanya mambo makubwa sana, wana vitu ambavyo mpaka leo hii vinaishi. Isaac Newton alizaliwa tarehe 25 ya mwezi Desemba mwaka 1642 kwa mujibu wa kalenda ya Old Julian, ila baada ya kalenda kubadilishwa na kuanza kutumika hii ya sasa ya Gregorian nchini Uingereza mwaka 1752 tarehe ilibadilika na ikasemekana Isaac Newton alizaliwa ilikuwa ni Januari 4 mwaka 1643. Lakini mwaka aliozaliwa Isaac Newton hiyo mwaka 1943 kwa mujibu wa kalenda ya Old Julian ndiyo mwaka aliyokufa mwanasayansi mwingine mahiri sana anaitwa Galileo Galilei. Ni miongoni mwa watu ambao wanasema pengine kuna baadhi ya vitu alimrithisha Isaac Newton, na wanaamini kabisa kwamba hadi hii leo yeye ni miongoni mwa watu ambao baada ya yeye kutoka basi Isaac Newton alizaliwa kwa makusudi yake, akiwa mtaalamu wa kwanza aliyetumia darubini kwa kutazama nyota na sayari. Kwa njia hiyo alipanua ujuzi wa binadamu juu ya ulimwengu mpaka sasa tunavyoishi. Huyo Galileo Galilei, umeona. So ni miongoni mwa watu ambao ni wakubwa sana hapa duniani. Lakini baada ya baba yake kufa, Isaac Newton alikuwa na mama yake, lakini mama yake Hannah Ayscough, yeye bana aliolewa tena na Barnabas Smith, hivyo ikamlazimu Isaac Newton akiwa na miaka 3 apelekwe kuishi na bibi yake upande wa mama. Lakini mama yake Hannah alitaka Newton awe msimamizi wa masuala yake ya kilimo, lakini ye hakupenda Isaac Newton. Newton bana alionyesha utayari wa kuchukia hizo kazi ambazo mama yake alitaka kumpatia. Yeye kazi yake ambayo alitaka sana ni kusoma, na aliweka nguvu sana huko, na hakukuwa na uwezo wa kumpeleka shule kwa wakati huo kutokana na uwezo kiasi aliyokuwa nao Bwana Smith ambaye ndo alikuwa baba wa pembeni au wa kambo wa kwake Isaac Newton. Wakati wa kusoma kwake alikuwa akipokea malupulupu alamas kutoka chuoni Cambridge Trinity alipokuwa akisoma, kutokana na kujishughulisha na kuwahudumia wanafunzi wenzake. Umeona, akaweza kuwa anapata vipato ambavyo vilikuwa vinamwezesha au vinamsaidia kuendelea kuishi chuoni pale. Lakini Newton akiwa na miaka 19 aliandika dhambi zote ambazo amewahi kuzifanya, na zilikuwa ni dhambi 48 tu alizowahi kufanya, ikiwemo kumpiga dada yake na kusoma historia ya mashujaa wa Kikristo siku ya ibada ya Jumapili. Lakini kijana mwenzangu na miaka 19, hata kwa bastora usijui dhambi zako, lakini Isaac Newton alikuwa anazijua dhambi zake. Newton hakuwahi kuoa na hakuna ushahidi kwamba aliwahi kuwa na mahusiano na mwanamke yoyote, na hii inatokana na yeye kuwa bize na kazi. Hivi na mimi na wewe tunaweza kuwa bize na kazi hadi tukasahau kuoa, eh? Wakati anahitimu masomo yake ya shahada ya kwanza hakupata honors wala distinction, ila jitihada zake na bidii zake baada ya kuhitimu zilifanya kujipatia kipato kumudu masomo katika hatua zilizofuata. Mwaka 1665 ugonjwa wa tauni ulifika nchini Uingereza na kupelekea chuo alichokuwa akisoma cha Cambridge kufungwa na akalazimika kurudi nyumbani. Lakini nakumbuka ilikuwa ni kipindi hicho hicho cha miezi 18 nje ya chuo alipogundua kanuni mbalimbali za hisabati ikiwemo infinitesimal na calculus, lakini set foundation na theory of light and colors. Kama ulikimbia mambo ya chemistry hivi, naomba uniache kidogo hapa. Lakini kazi hizi ndizo zilizopelekea kuandikwa kwa kitabu kikubwa cha sayansi kijulikanacho kama Principia cha mwaka 1687, kitabu kinachoaminika kuwa na taarifa na maelezo muhimu kuhusu fizikia, isipokuwa nishati pekee ndiyo matirio yake hayapo pale. Lakini kazi zake za sayansi na hisabati ndizo ziliwahi lakini kazi zake za sayansi na hisabati ndizo zilizofanya waalimu na Newton alikuwa msomaji na mchimbuaji mkubwa sana wa Biblia. Inaaminika kwamba aliandika zaidi ya makala nyingi sana kuhusu Ukristo kuliko makala alizoziandika kuhusu hisabati na masomo mengine mengi ambayo tumekuwa tunamsoma. Lakini usomaji wake wa Biblia ulisaidia kwenye baadhi ya mambo kama kujua majira, tarehe, kusulubiwa kwa Yesu Kristo, na yeye ndo alisema kwamba ilikuwa ni tarehe 3 ya mwezi wa 4, ndiyo tarehe ambayo Kristo Yesu alisulubiwa. Lakini pia katika mojawapo ya kazi alizozifanya zinazoibua mijadala kwa wanatheolojia ni ile aliyosema mwisho wa dunia hautakuwa zaidi ya mwaka 2060. Hakutaja tarehe maalum ni lini, lakini aliweka ukomo wa muda, na wapo wanaosema kwamba muda huo ulishapita, na kutokana na mahesabu ambayo aliyafanya ilitakiwa kuwa 2016 kwa mujibu wa hesabu alizozifanya yeye kwa kipindi hicho. Lakini wako wanaosema kwamba muda huo bado na ni 2060 kama yeye alivyosema awali na kama mahesabu yake yalivyoonekana. Lakini Newton ambaye baada ya kuisoma Biblia kwa kina alionyesha wazi kwamba Wayahudi watarejea katika ardhi yao na kulitengeneza tena taifa la Israel lililokuwa limegawanyika, na ikawa hivyo. Lakini wako wanaoamini kwamba nadharia ya sheria ya nguvu ya mvutano, law of gravitation, aliyoitoa ilitokana na Newton kudondokewa na tunda la apple kichwani, lakini hamna ushahidi wa moja kwa moja unaotuonyesha kwamba Newton aliwahi kukumbwa au kutokewa na kitu hicho. Kama anavyotajwa kama mtu wa wanasayansi mahiri sana wa viwango vya juu, pia anakumbukwa kuwa mtu wa imani sana, hasa imani ya Kikristo. Anakumbukwa kwa kumhusisha Mungu na kazi zake alizowahi kuzifanya. Lakini kuna wakati fulani aliwahi kusema gravity explain the motions of planet, but it cannot explain who set planets in motion. God govern all things and know all that is all can be done. Kwa tafsiri isiyo rasmi naweza kusema mvutano unaelezea mwendo wa sayari, ila hautaweza kuelezea nani aliyefanya sayari ziwe katika mwendo. Mungu ndiye anayeendesha kila kitu na anajua kila kitu kilivyo na kinavyoweza kufanya kazi na kinavyoweza kufanyika pia. Pamoja na kuwa mtu wa kuichambua sana Biblia, bado mapungufu yake yanataja kuwa katika baadhi ya vitu kama hakukubaliana navyo vi kwenye Ukristo. Hakuamini habari ya Roho Mtakatifu, Ibilisi na Shetani kuwa wapo, na aliandika nyaraka kadhaa kupinga Utatu Mtakatifu. Yeye alijua habari ya Mungu Baba na Mungu Mwana ambaye ni Yesu Kristo. Newton aliwahi kuwa mwanasiasa kwa kipindi cha takriban mwaka mmoja kamili, ambapo mwaka 1689 alichaguliwa kuwa mbunge na hakuwahi kuchangia chochote katika bunge zaidi ya kusema sentensi moja tu, na yenyewe ilikuwa ni kumwambia mtumishi wa ndani ya bunge kufunga dirisha. Hakuwa mwongeaji sana kama kina fulani ambao wenyewe bungeni wanataka kuonekana kila siku na wanataka kuonekana kwamba wanajua kusema pia. Lakini pia nimalizie cha mwisho kuhusiana na Newton. Newton bana aliwahi kupatwa na matatizo ya kupoteza fahamu mara mbili, na mara ya kwanza ilikuwa ni mwaka 1678. Mara ya pili Newton alisema alipatwa na matatizo hayo kutokana na kutokuwa na muda wa kutosha kusinzia, ila wanasayansi waliofanya utafiti na mabaki ya nywele zake walisema ni kutokana na sumu ya kemikali ya kazi alizokuwa akizifanya. Alafu sayansi hiyo hiyo inatuambia inatakiwa tulale masaa 8 kila siku, alafu wanasayansi hao hao wanashinda wanafanya kazi. Sasa changanya za kwako, alafu uchukue na matirio yangu haya, alafu yafanyie kazi kwa pamoja. Sir Isaac Newton ametoa mchango mkubwa sana katika sayansi, hisabati na hata theolojia, na anabaki katika rekodi ya kwamba aliishi maisha yake kwa kusudi la kutoa mchango wake katika dunia hii, lakini kazi zake nyingi ndizo zinazofanya kukumbukwa kwake na kuwa miongoni mwa watu maarufu na mashuhuri sana na wenye mchango mkubwa sana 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 na teknolojia hadi hii leo. Lakini leo tumejaza wanasayansi waliotumia kazi za Newton kujipatia shahada za awamu, shahada za awali, yani bachelor, uzamili, masters pamoja na uzamivu PhD, lakini hawajatikisa dunia kama alivyofanya Isaac Newton. Lakini ila ndio wametumia mabega ya Isaac Newton kuonekana wenyewe ni bora kabisa. Wanasayansi uchwara, hebu tuwe watu wa kujifunza unyenyekevu kwa watu waliotutangulia na kujua kwamba sayansi ambayo inaendelea leo hii sisi tumefanya muendelezo tu. Kuna watu waliitoa mwanzo na walianza nayo wakati huo wa siku za nyuma. Ndio yalikuwa ya leo hayo. Asante kwa wewe tuliyekuwa pamoja kuanzia tunaanza, na ya Newton yako mengi sana. Pengine tunaweza tukakesha hapa, tukasalia hapa hapa hadi kesho, hadi kesho kutwa, hadi wiki inayokuja. Tunajaribu kumchambua huyu mwanasayansi maarufu sana aliyewahi kutokea hapa duniani. Mimi naitwa Luimusa, nilikuwa ni msimulizi wako na muandaaji wako. Mpaka wakati mwingine, niko Instagram na Facebook kama Luimusa.